Mwana wa Daudi, tuhurumie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona kama vile inaenda tofauti na andiko ni vile?
Ni Mathayo ngapi?
Mathayo sura ya 19 na mstari wa 29.
Tunasoma ni Mathayo 19 mstari wa 29. Nasema namna hii: na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Amen.
Amen. Na mwingine asome Mathayo sura ya 10 na mstari wa 34 hadi 35. Mathayo 10 mstari wa 34 hadi 35.
Tunasoma ni Mathayo 10 na 34. Inasema namna hii: Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. 35, kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkewe na mkwe na mkwe mtu na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Amena.
Amen.
Mpigie Yesu makofi. Asante sana. Neno hili ni neno ambayo Mungu amependa aseme na mimi, aseme na wewe katika jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya kumfuata Yesu. Faida gani tunaweza tukasema tunaweza tukamfuata Yesu tukapata faida gani? Wengi wanasema kwa kumfuata Yesu mtu alikuwa hana matatizo, lakini wakati anamfuata Yesu ndio sasa vimatatizo vyote vinakuya vinamwandamana. Alikuwa anapiga msosi vizuri, iko na maisha yake mazuri, lakini wakati tu anaokoka anasema mbona ndio mashida zinakuwa mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Faida gani ya kumfuata Yesu? Kumfuata Yesu ni jambo ngumu, tena ni jambo ndogo sana. Hapa tunasikia kila mtu aliyeacha ndugu yake, baba yake, mama yake, hadi na mashamba zake kwa ajili ya Yesu atapokea mara 100 na atapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena hiyo Mathayo 10:34 anasema ya kwamba hakukuja kuleta amani. Yesu peke yake anasema namna hiyo kwamba yeye hakukuja kuleta amani, alikuja kumfitinisha baba na mama, mume na mkwe. Yaani alikuja kuleta utenganisho. Kwa nini Yesu amesema maneno hayo ya kusema ya kwamba alikuja kuleta upanga, na kila mtu ambaye ataacha ndugu yake wala mama yake wala baba yake wala mume wake wala mtoto kwa ajili yake yeye atapokea mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi niliweza kuona watu wengi wakati walimfuata Yesu walipitia majanga makubwa sana. Kuna watu ambao familia nzima ilikuwa Waislamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa Waislamu familia nzima. Sasa mtu mmoja akajitokeza kusema, mimi napata wokovu, acha niokoke. Mimi naona huku nje kuko wokovu, siwezi nikaendelea kuishi ambako hawamjui Yesu na Yesu ndiye Mwokozi ambaye alitukomboa. Mimi naachana na dini ya Kiislamu. Mtu huyu alipigwa vita kiasi kwamba akaonekana kwamba ni adui wa familia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akapigwa vita kusema huyu haiko tena mtoto wetu, anakuwa najisi, afai kuitwa mtoto wa hii familia kwa sababu anaenda kwa walokole. Na mtu anaacha kabisa, anasema mimi naacha. Huyo mtu anaenda kwa Wakristo, kwa mchungaji, mchungaji anaishi kwa mchungaji kama baba yake, anamsomesha, anakuwa mtu mkubwa, baadaye anaanza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka mtu anaacha baba yake na mama yake kwa sababu alikuwa na dini ya Kiislamu, anaenda Ukristo.
Ule ndiye Yesu anayemhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anasema ambaye ataacha baba yake na mama yake, huyu ndiye ananifuata mimi Yesu, huyu atapokea mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atapata uzima wa milele. Leo sitakuwa mrefu sana. Ujumbe hii inapenda kusema na mie, inapenda kusema na wewe. Inawezekana Mungu alikuita kwa sababu ukuwe mtu ambaye utapata kuokolewa katika jamaa yenu, aidha katika familia yenu, katika ukoo wenu. Mungu alikupointe wewe, akasema wewe mimi nakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia ya Ukristo ni familia inaitwa familia ya Ukristo. Hii familia tunayo, haina familia ya undugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiko familia ya undugu, hii familia ya Kristo inachanganya kabila zote. Yoyote atajisikia aseme mimi naenda kumfuata Yesu, hawatamuuliza kabila yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Atauliza tu anwani yake, jina lako nani, kwa sababu ni familia ambayo inatupatanisha ukoo na ukoo ambao tujuani, tunakuja kujuana kupitia huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema ambaye ataacha baba yake na mama yake ananifuata mie Yesu, nitamzidishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Naona watu wengi katika maisha ya Ukristo wanaenda na embele, wanasema yani wanaona mimi kwa sababu baba yangu ni mchungaji. Kwa mfano niko hapa kwa sababu niko mchungaji. Sasa anasema hapana, na mimi pia natakiwa tu nikuwe katika dini ya baba yangu. Hapana, kwa Yesu sio vile. Kwa Yesu unaenda peke yako gisi alikuita. Kama mimi niko mchungaji ambao unaona huyu baba yangu iko ananipeleka kunjia upotovu. Kama ushafika miaka 18 kupandisha, uko huru kutafuta imani yako ambayo roho yako inasema huku nje kuko wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiko asema utabanwa banwa. Utabanwa wakati uko mtoto mdogo, lakini wakati unakomaa unatakiwa utafute dini yako ambayo unasema mimi naona huku njo kuko wokovu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu wengine wanaenda kwa mkumbo, kwa sababu baba yangu Kichele anakuwaka mlokole na mimi pia nikuwe mlokole. Hapana, Yesu anasema uende kwamba wewe namfuata Yesu au mfuati baba yako kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Au fuati baba yako juu ni mchungaji, au fuati mama yako juu ni mwimbaji, au fuate kaka yako kwa sababu anaingiaka kanisani sana. Unamfuata Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye unamfuata. Jina la Bwana litukuzwe. Hata mama yangu yuko hapa sana kuja kanisani, lakini angesema mimi sipendi kwenda kwa kanisa ya mkwe yangu, mimi sipendi kwenda kwa kanisa ya Wakristo. Iko halali kwa sababu ni chaguo ya moyo wake binafsi. Kwa sababu huko ambako tuko tunaenda, hautaenda na baba yako, hautaenda na mama yako, hautaenda na kaka yako, hautaenda na dada yako, mume wako Mungu unampenda sana, atabakia, wala wewe utaenda utamwacha mke wako, unaenda gisi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo kwenda kwa Yesu unaenda peke yako na wito wako. Jina la Bwana litukuzwe. Kusikuwe mtu atakushawishi ya kusema ya kwamba bwana mie naacha kanisa. Kisha na useme wale ya kanisa niongee na wale ya Bwana, na mimi naacha tu. Kwa sababu tu alisema mimi naacha kanisa, na unasema na mimi naacha. Ulimfuata nani kanisani? Unamfuata ni Yesu Kristo. Wakati mimi naacha kanisa na wewe unaacha kanisa, inamaanisha wewe haukuwa unamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unafuata mwanadamu. Juu mke wangu anaacha kanisa, mimi nasema sitaenda kwa kanisa tena. Kwa Yesu, Yesu anakatala hivyo. Juu baba yangu anasema mimi sitakuwa tena mambo ya Mungu, mimi nachoka na démissionner mambo ya uchungaji, naacha mambo ya kanisa. Na wewe unasema hivi baba tu anaacha mambo ya uchungaji, na mimi nafanya nini? Na mimi naviacha, sitaingia kwa kanisa tena. Mungu wetu aturumie. Kwa Mungu hatuendi vile. Kwa Mungu tunaenda gisi ulivyo. Alikuita wewe mwenyewe. Mimi aliniita akaacha mdogo yangu. Alikuita wewe akaacha baba yako. Aliita wewe akaacha mama yako. Alikuita gisi ulivyo. Alikuchagua tokea mtumbu ya mama yako, akasema huyu mimi nampenda, huyu atakuwa chombo.
Huyu ataniimbia, huyu atasifu, huyu atahubiri, huyu ataniinua, ni ule mimi namchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuchague kwa sababu ya upendeleo, ni kile ambacho Mungu ameona kwamba amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Endapo sasa utasema hapana, mimi naacha kwa sababu Kichele anaacha kanisa na mimi naacha. Kichele ataungua ndani ya moto wa jehanamu. Sasa wewe utaenda kwa sababu ya mkumbo wa Kichele, anaenda katika mazingira mabaya, naona mfuata. Nyinyi wote mnaenda wapi? Nyinyi wote mnaungua ndani ya tanuru la moto.
Amen.
Mungu wetu aturumie sana. Kwa hiyo wewe unaenda kwa mwaliko wa Yesu.
Huruma.
Yesu mwenyewe ndiye amekualika gisi ulivyo. Alikuchagua gisi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Alimchagua Yusufu akampendelea katika watoto wengi yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichagua na wengine, na wewe pia amekuchagua wewe mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Unapoenda kumkumbo ya mtu mwingine, utegemee kwenda kuanguka katika shimo, kwa sababu labda yeye amekwisha kutoka katika mapenzi ya Mungu. Wewe unasema acha mimi nimfuate tu kwa sababu anaacha ibada na anaacha kanisa. Haukumfuata Yesu. Mara moja wewe utaingia katika mazingira ya kuenda kumfuata shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ishakuwa njia ya umalaya, aisha ile uwepo wa Mungu haiko tena ndani yake. Anachagua njia ya umalaya. Wewe unasema elakia yale ya kanisa, kumbe aishakuwa malaya wewe hujui. Unafuatana na yeye. Baadaye unajikuta na wewe unakuwa kama vile poposi ndege. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Inabidi kushikilia imani yako yenyewe Mungu alikuita. Soma mstari wa 30. Kwa hiyo Mathayo 19 mstari wa 30 nasema nini?
Tunasoma ni Mathayo 19
Mstari wa 30.
mstari wa 30. Inasema namna hii:
Simama papa.
Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Aha. Aha.
Amen.
Sema tena nisikie, sikusikia mzuri.
Tunasoma ni Mathayo 19 na haya ya 30.
Aya anasema aje?
Inasema namna hii: Lakini wengi wa kwanza, walio wa kwanza watakuwa wa mwisho,
Ehe. Wa kwanza watakuwa wa mwisho. Ehe.
na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Amen.
Na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Mpigie Yesu makofi sana. Neno la Mungu unasema waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Inamaanisha nini? Inamaanisha wakati unazubaa kufata muondoko ya watu wengine ambao haujue kama walishaenda kinyume na Mungu, utajikuta utakuwa wa mwisho katika ufalme wa Mungu. Lakini kama unajua mwaliko wako, ulikuwa mwimbaji mzuri, lakini hivi leo uko mwimbaji tena mzuri, tutakutia nafasi gani? Wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ulikuwa na sifu, ulikuwa na imba, ulikuwa na ubiri, ulikuwa nafanya makarama mingi ulikuwa nayo, lakini ile karama zote zinakuwa chini, inamaanisha unakuwa wa mwisho. Na utakapokuwa wa mwisho, mshahara wako ni kuingia katika ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Lakini kuna mtu anaweza akaokoka leo akamfuata Yesu leo, kesho akajikuta anakuwa wa kwanza. Kitamfanya kuwa wa kwanza ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitamfanya wa kuwa wa kwanza, atajigundua wito wake ambao aliitwa na Mungu. Atajua mimi nimeitwa, sitakiwe kuzubaa, sitakiwe kurudia nyuma, sitakiwe kufuata baba, sitakiwe kumfuata mama, sitakiwe kumfuata kaka, wala mume wangu wala mke wangu. Nimeitwa mimi gisi nilivyo, hata nimfuate Yesu gisi nilivyo. Kesho kesho yake unajikuta huyo mtu anakuwa askofu. Alikuwa askofu hayo kwa sababu alifata Yesu Kristo kwa nia moja. Sasa wanasema ambaye anamfuata Yesu pasipo kuangalia baba na mama, akaacha mashamba yake, akaacha kila kitu, atapokea nini? Mtu wa Mungu alisema atapokea nini katika 29?
29.
Pale mwishoni 29 anasema atapokea nini?
Atapokea mara 100.
Atapokea mara 100 huyo mtu ambaye ataacha baba na mama yake, ataacha mashamba, atapokea mara 100. Atapokea tena nini?
Tena atapokea urithi wa uzima wa
Atapokea urithi wa uzima wa milele. Mpigie Yesu makofi makubwa. Atapokea uzima wa milele, urithi. Atakuwa tajiri katika ufalme wa Mungu, atakuwa general. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu anapita, yeye anapita karibu ya Yesu, yeye ndiye atakuwa bodyguard. Yesu anatembea, yuko bodyguard wa Yesu. Anatunda mapete na yala, kwa sababu alifanya jinsi Yesu anasema, aliacha vyote akamfuata Yesu. Anakuwa general, mwingine anakuwa colonel, mwingine anakuwa major, atapokea urisi wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ambaye anarudia nyuma ataingia ndani ya ziwa la moto. Na alikuwa wa kwanza, alikuwa mhubiri mzuri, alikuwa mwimbaji mzuri, alikuwa anafanya huduma mzuri, baadaye anakuwa wa mwisho, kisha anaingia ndani ya ziwa la moto. Ndugu yangu, sikia neno hili ni la kwako. Mungu amependa kusema na mtu mmoja leo. Usifikiri Kichele ndio iko nasema. Ni Yesu anatamani ukuwe wa kwanza. Inawezekana ulishakuwa wa mwisho. Jipe moyo, acha kila kitu, mfuate Yesu, kwa sababu maisha tunayo ni ya kupita. Tunategemea kupata urithi wa uzima wa milele, sio maisha ambayo vitu vinaoza. Ukiviweka pesa chini itaungua, utaweka dhahabu itaharibika, chochote kile kitaharibika unaweza kupata. Lakini ambako unawekeza kwa Mungu akikufe kamwe wala akioze kamwe, kwa sababu tutarisi ufalme uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo kwa Yesu ndugu mpendwa. Ni nani anayekushawishi uache Yesu? Yesu anasema uache kila kitu, uache mtu wote, uache vitu vyote, umfuate yeye ili upate taji. Sio kwamba utamwacha mume wako, sio kwamba utamwacha mke wako, sio kwamba utamwacha baba yako, lakini utamwacha kipindi gani? Kipindi anaanza kukuzuia uachane kumfuata Yesu. Jina la Bwana litukuze. Hautamwacha mume wako aseme mainiambia kwa kanisa niache mume wangu. Batenda tolebe cho alome. Sikusema vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Batenda nyama kabisa tana ndonge mawane. Sikusema vile, usiende kusema mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatala yeye kama anakuzuia kwenda katika ufalme wa Mungu. Utamkatala kama hapendi ufuate uzima wa milele. Ndipo utasema hapana, Yesu alisema nimfuate, niache kila kitu, afadhali nikufe ndani ya mikono ya Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Njoo kwa Yesu ndugu mpendwa. Mungu amependa kusema na wewe. Hii neno ni ya kwako. Haujue kesho itatokea nini katika maisha yako. Njoo usije kuwa wa mwisho. Maisha tunayo tuitafuta ni ya kupita. Magari tuko nayo, manyumba, kila kitu, vyote tutaviacha. Na kule ambako utaenda ndipo utaenda pata urithi wako ambao Mungu amekuandalia taji. Na Mungu abariki neno lake. Amen.